We decided deliberately that we were not going to field candidates against one another, that we were going to have one candidate in every election. We had one broad-based candidate in Unguja, one broad-based candidate in Kasipul, one in Malava, one in Magarini, one in Banisa, one in Baringo, and that is why we won. So, and that is what we are going to do going forward. We are going to bring our energies together, create more synergy, and put the country together.
Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii inakuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Kushauri amekupoteza. Ati wewe ukifikiria ati hii jamii utaihangaisha, utaipiga, ati ndio ikukubali, ni wakati wako unapoteza. Mimi niseme watu ya Kariobangi, asanteni sana. DCP is a party for Nairobi, na hii ndio chanzo ya siasa yetu hapa Nairobi. Na sisi tumepangana vizuri na kiongozi wa Wiper ambaye ndiye amekuwa akisaidia ODM hapa Nairobi. Tumekubaliana kiti cha gavana kitachukuliwa na DCP. Kiti cha seneta kitachukuliwa na DCP. Kiti cha women rep kitachukuliwa na DCP. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17, kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16. Na kati ya viti 88, 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Kwa hivyo watu wetu msitishwe, msihangaishwe, muvumilie. Gutiri buretekaga atia? Gutiri buretekaga atia? Na msijali maneno ya mbere. DCP haikuwa na candidate mbere. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda, Narok Town tukashinda, Kisa East tukashinda, Purko tukashindwa kidogo na Magarini. Chama ambaye ni ya mwezi 7 imechukua viti 3 out of 5.